Mkurugenzi wa hospitali maalum ya magonjwa ambukizi Kibong'oto, Dr. Leonard Subi amesema kuanzishwa kwa bima ya afya kwa wote, kigezo cha ubora wa huduma kitaangaliwa katika vituo vyote vya kutolea huduma ili kuhakikisha kila mwananchi anakuwa na fursa ya kupata matibabu kwa ufanisi. Dkt.Subi amebainisha mkoani Kilimanjaro wakati akitoa mafunzo kwa wataalamu wa afya ya uzazi na mtoto kanda ya Kaskazini katika kikao kilicholenga kujadili mkakati wa kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi na watoto wachanga.
Kwamba inawezekana wapo watu kule wanakosa huduma au wanashindwa kuzifikia huduma kwa sababu hawana bima ya afya. Kwa hiyo bima ya afya kwa wote itakuwa ndio mkombozi wetu, na kikwazo kikubwa huwa ni fedha. Sasa kwa sababu dhana ya bima ni kwamba ujiunge kabla ya kuugua, sio umeugua au umemwona mtu amechoka ndio sasa unakimbilia kwenda kwenye bima ya afya. Manufaa mengine ni kwamba kutakuwa na uboreshaji mkubwa wa huduma za afya nchini, mkubwa. Kama mnavyofahamu, serikali yetu imejenga mahospitali hata zile wilaya ambazo zilikuwa hazina hospitali, tunaambiwa zaidi ya hospitali 102 za wilaya zimejengwa. Leo mnajadili mama na mtoto, mama na mtoto, lakini ubora wa huduma hili litakuwa ni moja ya nufaa kubwa tunalotarajia katika bima ya afya kwa wote.
Dkt.Subi amesema mfuko wa bima ya afya kwa wote patakuwa na uhimilivu na ustahimilivu wa mifuko, hivyo ni jambo la msingi kwa mwananchi kuendelea kuelimishwa.
Tunaenda kuimarisha mapato ya Mtanzania. Kila mwananchi kutakuwa na uhimilivu wa mapato yake. Maanake sasa hivi ukiugua kama huna bima ya afya unajikuta milioni 5 zimekutoka. Siku moja nimeona profesa moja pale Muhimbili anasema, ukija tu hapa kwangu si nini nini, nikipasua pasua tu ubongo milioni 6. Sasa milioni 6 unaitoa wapi? Lakini ukiwa na bima ya afya inawezekana umejiunga kwa hela kidogo, lakini unapata huduma zote za msingi bila kikwazo cha aina yeyote.
Dkt.Subi ameendelea kufafanua kuwa serikali imejipanga katika bajeti ya dawa kwenye mfuko wa bima ya afya kwa wote. Mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa mkoa wa Kilimanjaro Mawenzi, Dr. Edna Munisi amesema bima ya afya kwa wote itasimamia haki ya kila mtu na serikali kuwagharamia wasiokuwa na uwezo.
Tunatambua kwamba katika jamii kuna wananchi wenye uwezo tofauti. Kwa hiyo wote watafikiwa katika namna ambayo imeandaliwa. Kuna wananchi wasio na uwezo wataweza kuwezeshwa kupata huduma za afya baada ya kutambuliwa na mamlaka husika za utambuzi zilizopo katika jamii yetu kuanzia ngazi ya chini kabisa ya kijiji au ngazi ya mtaa. Lakini tunaona kwamba pia serikali baada ya kutambua wananchi wasio na uwezo inachukua jukumu ya kuwagharamia wananchi hawa ili waweze kupata huduma hii ya afya ambayo ni haki yao. Na pia watafanya hivi kwa kuwajumuisha watu hawa katika mfumo wa bima ya afya. Hivyo serikali itaenda kutenga fedha kwa ajili ya kuwagharamia wananchi ambao hawatakuwa na uwezo wa kuweza kumudu gharama hizo. Na hawa ni wale ambao watakuwa wameweza kutambulikana kama nilivyoeleza awali kutoka katika ngazi ya kijiji au ngazi ya mtaa. Tunaenda kuwa na wanachama, lakini package itakuwaje? Membership, mchangiaji mmoja ataweza kuwa na wategemezi. Kwa hiyo tunategemea kwamba kaya ya watu 6 itakuwa imeundwa na timu ya mchangiaji na mwenza wake na wategemezi wake 4. Lakini itaendelea mbele zaidi. Ni katika kufanikisha hili tumeweza kuona kwamba hata umri unaoenda kuhusika utaongezwa. Tulikuwa tunaishia miaka 18 itafika 21. Kwa hiyo ni katika kuongeza wigo mpana wa familia, na tunatambua kwamba ni wengi wanakuwa wana wategemezi mpaka katika umri wa miaka 21. Watoto wetu wengi bado wanakuwa wako vyuoni muda huo, kwa hiyo bado wanabaki na wategemezi katika familia.
Ikumbukwe kuwa mswada wa bima ya afya kwa wote unatarajiwa kusomwa bungeni mwishoni mwa mwezi huu na endapo itapitishwa kama sheria utaanza kufanya kazi rasmi mwezi Julai 2023. Faustine Gimu, Kilimanjaro.